Simuelewi huyu mwanaume.
Wewe unielewi kila siku.
Sikuelewi.
Kila siku wewe unielewi.
Simuelewi mama, tena kuniona mwanamke mwingine kwa sababu gani?
Eh? Nafanya kila kitu najaribu juu chini, lakini wewe huoni.
Simuelewi, sijamuelewa. Simuelewi,
Hauoni kila siku najaribu.
Kelele sitaki hapa, ona, sikizeni. Ni nini?
Ah.
Kama mmekuja kusuluhisha mkae, lakini kama ni makelele tokeni mwende zenyu kwenu mkamalize mambo yenu huko. Sitaki kusumbuliwa hapa na makelele kama mmekuja kutengezewa maneno. Naomba sasa nisikize maneno kwa utaratibu. Shida yenu nini?
Mama, mimi nafanyia huyu mwanamke kila kitu kwa nyumba. Lakini ikifika pande yangu.
Kwani kuna nini? Unaongea haumalizi, ikifika upande wako kisha unatikisa kichwa.
Upande gani? Upande gani? Achana na huyu mwanaume ana lolote mamangu.
Huyu mwanamume, huyu mwanamume.
Muongo kweli kweli. Ah, ana ukweli wowote hapo.
Na ukiona mwanaume ameshikwa na hasira mpaka amalizi maneno, kuna maneno hapa. Nataka niyajue kwa utaratibu.
Mama, wacha nikwambie ukweli. Mimi najaribu kila kitu nanunua kwa hiyo nyumba. Huyu mwanamke hakosi kitu yoyote kwa hiyo nyumba. Najaribu chakula, TV, mavazi, vitu zote mimi nanunua. Lakini ikifika pale yangu nikitaka
Baba, punguza munkar.
Achana mama, munkari gani mama, mwanaume muongo.
Punguza munkar, nitakusikiza. Wachana na huyu mwanamume aongee, wacha aongee nimsikize.
Ah, na lolote mama, muongo huyu. Ah, muongo.
Ndio, mbona unamkatisha wewe?
Ah, bwana.
Mwache aongee. Wewe mbona hutaki kunielewa?
Mama, si unamwona huyu hataki mimi niongee. Wacha mimi nikwambie ukweli. Mimi huyu ananyima haki yangu ya ndoa.
Haya. Anayosema mume wako ni ya ukweli?
Ni kweli mama, lakini muda mwingine nakuwaga siko vizuri ama sijisikii vizuri.
Hivi wewe haujui kama unapata dhambi? Na hiyo saa yenye mume wako huwa anahitaji haki yake, mbona usimwambie ukweli? Na mbona ni kila siku?
Mama, hebu jaribu kumwambia. Maana yake mimi nikimwambia anatia madharau.
Makubwa. Mwanangu, mume wako akihitaji haki yake, usimletee viswahili mingi, usimzungushe na maneno. Leo saa zile unamkazia, ya akienda huko nje akapata mwanamke mwingine, utajisikiaje?
Sitajisikia vizuri kwa kweli mama yangu.
Hautajisikia vizuri.
Kabisa.
Sasa mbona usimfanyie anachokitaka?
Sawa mama, nimekusikia.
Sasa kama unasema umesikia, leo ndo iwe mwisho. Nisisikie mashtaka kama haya tena. Fata dini yako inavyokuambia. Na mengi zaidi, mwanamke akianza kujifanya unavyojifanya wewe, mwanaume rahisi sana kukuolea mke mwingine. Sasa jirekebishe, kuwa mtulivu. Saa ya shida yako yenye unajua hauwezi kukamilisha chochote akitakacho, unamwambia kwa utaratibu, ila mtimizie haki yake.
Sawa mama, nimekusikia. Mume wangu, naomba unisamee.
Mke wangu mimi nishakusamea. Ndio maana nileta mashtaka kwa mama. Sawa mama, tunashukuru kwa kila kitu.
Haya, asanteni.
Haya.
Na ufate masharti.
Haya, sawa mume wangu. Twende.
Muone huyo kanyimana unyumba.
Ah, uliajuaje wewe?
Mwenzangu kabeba mashtaka kapeleka kwa Mama Zuu.
Mama huyo mbea.
Hehe. Wasema polepole.
Jamani.
Mi nikute si bebi wala sipeleki.
Ana yake pia.
Bado.
Asokaa katulia kasuluhisha na mmeo.
Hapo sasa.
Clint, mambo. Uko poa? Utaniwekea hapo.
Si unajijua sura.
Hey, vipi? Eh?
Shoga yangu.
Wewe pia unanyimana unyumba?
Mwenzangu, umeyajuaje hayo maneno?
Yaani unanishangaa mimi hapa. Mimi Kaloleni yote mama ina taarifa.
Hizo taarifa umezitoa wapi?
Mwenzangu, kwani mlienda kwa nani wasuluhishie mambo yenu?
Tuenda kwa Mama Zuu mmoja huyu.
Ehe, huyo huyo kwani hamjui ndo redio mbaya mtaani?
Hey, hao kweli ndo washakunako kauleni wakubwa washindwi.
Watashindwaje? Mama ndo siku nyingine yani ujua kupeleka taarifa zako kwenda kusuluhisha.
Mama ndo.
Makezu,
Naam.
nimekuita kwa madhumuni kwa sababu nimepata mashtaka, na leo si ya kwanza, si ya pili wala si ya tatu. Kama unaweza kuletewa kesi na ukatatua, kwa nini baada ya kutatua unakwenda kuitangaza nje? Kama hao watoto nafikiri walikuletea kesi yao ukatatua vizuri, baada ya kuyatatua unakwenda kutangaza.
Hivi wewe ukiletewa maneno ukaambiwa kuwa mimi ninatangaza maneno yenye nimekuja kusuluhisha, wewe pia unaamini?
Nafikiri bwana, kukuita wewe sio ya mara ya kwanza ama ya pili mashtaka nimeletewa, isipokuwa kukuita nimetaka nije nihakikishe kama yana ukweli ama ni mambo ya kusingiziwa. Mariamu, nafikiri ingekuwa vizuri ujieleze ama ueleze ama maneno ulipata wapi.
Sawa baba, mimi haya maneno hata nashangaa vile nimeanza kuyasikia tangu nyumbani, barabarani mpaka nimefika kwenye maji. Nasikia maneno ni haya hayo, nashangaa yametoka wapi.
Na isitoshe huyu mama yetu peke yake yeye ndo tulimpelekea mashtaka.
Vizuri umewasikia wenyewe na wewe ndio ulitatua kesi yao.
Mimi sijakataa kuwa nilitatua kesi yao. Watoto hawa walikuja kwangu na nikawaeleza vizuri na nikawapa na mafunzo vile inafaa. Sasa mimi nilikuwa nikitoka zangu kwa nyumba, nikapata wasichana fulani hapo wanagombana, sijui wanajibishana, wanafanya nini. Katika ile hali ya kuwapatia mawaidha, ndio nikawapitishia na hayo.
Kutangaza huko huko ndio kutangaza.
Sijatangaza. Mimi ni mtu mzima, siwezi nikatoa siri ya watoto nje.
Ewe, manake ulipotoa mfano wa kutatua kesi yao huko ndio kutangaza.
Nilikuwa nawafunza na wengine.
Sawa, unawafunza, lakini kwa nini mpaka utoe mfano wa kesi hujatatua wewe?
Sasa kama basi hapo kuwataja ama kuyaeleza nilokuwa nimeyasema, naombeni mnisamehe.
Unaona hapo pia unakosea wewe. Mwanzo umekwenda kuwatangaza, alafu msamaha mwenyewe unaomba kwa hasira. Unaona? Na nyinyi watoto ni vizuri mwe mnaangalia mnapeleka wapi kesi zenu kutatuliwa. Umenisikiza? Kwa sababu sijaona mimi kesi za unyumba mnapeleka kwa mwanamke kuwatatulia. Si sawa kabisa. Umenisikia watoto?
Sawa, tumekusikia.
Sawa, tumekusikia baba, kama umetuambia tumekusikiza.
Ndo msirudie tena. Unajua kurudia makosa ni kosa, ila kukosa mara ya kwanza si kosa. Sasa nafikiri mmesoma kitu hapo. Next time kutokea tatizo lolote, msiwe mnakimbia tu kwanza, mnaangalia. Angalieni mtu kumpelekea mashtaka yenu, natumia hikma kutatua.
Sawa.
Sawa, nafikiri.